Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mwanahabari, taarifa za michezo na kufikia moja kwa moja hapo kwenye kiganjani kwako, na hii ni Bosca Media, moja kwa moja tunarudisha exclusive news tufikia studio ni kwetu siku ya leo. Hii moja kwa moja inahusiana na usajili ndani ya Yanga Sports Club, mabingwa wa kihistoria hawa wananchi hapa kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania. Anazungumzia Vodacom Premier League. Ndio Yanga wanatisha sana kwa sababu wao ndio wamechukua zaidi ya mara 27 ubingwa wa ligi kuu. Sasa ishu nzima iko hivi, tukielekea kwenye siku ya Jumamosi ya wiki hii tarehe 3, kutakuwa na bonge moja la mechi kati ya Simba na Yanga. Sambamba na hiyo lakini Yanga da African wako moto sana, wako fire mno kweli kweli kwenye swala zima la usajili, ambapo Engineer Hersi Said, mzee wa usajili huyu, mzee wa kubebwa juu ya kiti airport, amefunguka kuhusiana na swala zima la usajili ndani ya klabu ya wananchi. Yeye anazungumzia Da Young African. Ikumbuke kuwa ligi kuu ya Tanzania Vodacom Premier League, ambapo wadhamini Vodacom tayari wenyewe washajitoa, inaelekea mwishoni, ni mechi kadhaa zimebakia, na kwa kuwa ligi inaelekea mwishoni pia ndipo tunapokimbilia kwenye dirisha la usajili ili kwa ajili ya msimu mpya unaoanza 2021-22, kila timu kuendelea kufanya marekebisho kwenye maeneo ambayo wao wanahisi kwamba wana uhitaji wa kuongeza au kupunguza baadhi ya wachezaji ili kikosi kiwe bora zaidi. Na klabu ya wananchi Da Young African nayo haiko nyuma kabisa kwenye swala la usajili, ambapo Engineer Hersi Said ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la usajili ndani ya klabu ya Yanga. Engineer Hersi amesema usajili wa Yanga utakuwa msajili mzito. Ishu nzima iko hivi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Superbrand Engineer Hersi Said, ambaye kampuni yao ilishukuriwa na uongozi wa Yanga hapo kwenye kikao chao cha mkutano mkuu Jumapili, alisema bosi mkuu wa kampuni yao bilionea, hapo tunazungumzia Ghalib Mohamed, ataendelea kuipa nguvu timu hiyo, na sasa wametenga bajeti kubwa ya kuhakikisha wanasajili timu bora. Naomba nirudie, Engineer Hersi Said anasema GSM kupitia bilionea bosi mkuu wa kampuni hiyo Ghalib Mohamed ataendelea kuipa nguvu timu hiyo ya wananchi, na sasa wametenga bajeti kuhakikisha wanasajili timu bora. Na bajeti yenyewe ni kubwa, timu bora ambayo itakayokuwa na sura nzuri kiushindani. Injinia anamalizia kwa kusema, nimeagizwa na Ghalib niwaambie kwamba juhudi zake za kutamani kuiona Yanga inakuwa tishio hazitaishia hapa tu. Ataendelea kutenga fedha zaidi za kuipa thamani Yanga wananchi hawa, na sasa anaandaa bajeti kubwa ya kishindo kuhakikisha usajili unafanyika ni wa kishindo kuelekea msimu ujao, yaani msimu wa 2021 2022, Yanga iweze kuwa na timu bora kabisa kiushindani, kwamba ikiingiza kikosi uwanjani mziki unakuwa ni mziki kweli kweli, kama mahasimu wao Simba Sports Club. Haya yalikuwa si maneno yangu, ni alisema Hersi Said.
Huku alipokuwa akishangiliwa karibu na ukumbi mzima katika siku ya mkutano uliofanyika siku ya Jumapili jijini Dar es Salaam. Bwana, Yanga wamedhamiria na Yanga hawataki utani safari hii. Endelea kuwa nasi, tutaendelea kukupa exclusive news tofauti tofauti za usajili ndani ya klabu ya wananchi Da Young African.